Ni kitu gani ambacho wewe ni biashara gani ambayo unaifanya?
Mimi ni mkulima tu.
Mkulima. Ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye harakati zako za ukulima?
Changamoto ni nyingi kama unavyojua.
Unajua kuna mazao mengi, tunalima mahindi, kuna mpunga, kuna mchele, kuna ngano, kuna mazao mengi mengi. Wewe unalima mazao gani?
Mihogo na mahindi.
Miogo. Miogo huwa mnatumia kitu gani kwa ajili ya kulima?
Kitu gani? Tunalima tu kama kawaida, mvua zinapoanza tunalima.
Ndio.
Hatutumii kitu chochote kwa sababu hatuna vitendea kazi. Vitendea kazi vyetu unajua ni majembe tu. Jembe, panga ndo vitendea kazi. Au vipi?
Hapo sawa, nakubali sana. Kwa hiyo baba vipi?
Shao.
Sema basi.
Naombeni mnisaidie la kula.
Mimi au nani?
Kwani mpo wangapi?
Sasa msaidie blaza.
Sina hela.
Ana hela.
Kula na shida na hela ya kula blaza.
Hebu nenda huko unakotoka uombe tu, kuna watu wanaweza kukusaidia ndugu yangu.
Hapa ni 1000 tu blaza. Alafu ukiangalia sina hela ya kula, ni 1000 tu blaza.
Tafuta sasa kwa wengine huko, sasa kwangu ndo kuna 1000.
Blaza, ukirudi kwenye ubinadamu bana, msaidie jamaa.
Hapana, hapana. Hapana, sina.
Kwa nini hapana?
Sina, sina, sina.
Msaidie, kipofu huyo haoni.
Sina, sina, sina.
Blaza, hatuna hela.
Blaza, naomba mnisaidie hata hela ya kula. Hapa ni 1000 tu. Nataka mnisaidie hata 1000 nifikishe 2000.
1000 iko wapi?
Ninayo hapa 1000.
Itoe.
Yeah.
Blaza, 1000 kweli?
Labda waulize walioko hapa.
Na mimi niongea na wewe mtu mzima.
Hapana, hapana. Mimi sijui sasa.
Shilingi ngapi hiyo? Shilingi ngapi?
Labda yeye anaona ni 1000.
Kipofu huyo haoni?
Shilingi ngapi?
Haoni.
Kwani ni shilingi ngapi?
Eti blaza, hebu mwambie ni shilingi ngapi?
Sijajua sasa. Aliye naye yeye ndo anajua.
Hujui hii ni shilingi ngapi hujui? Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa hapa siwezi kupata msaada wowote.
Basi ilete hiyo 1000. Ni 1000 hiyo. Unataka shilingi ngapi tukuongezee?
Nataka 2000.
Sasa ngoja mimi nimuongezee. Mbona unaondoka?
Sasa kwani nadaiwa? Hapana.
Blaza amekimbia show. Eh bwana, hapo ndo tikisa ubongo, tumeutikisa ubongo wa blaza. Hataki hata kuangalia magari yanatokea wapi. Eh bwana, vipi mwanangu?
Ah, shwari kabisa.
Ah, mwanangu unajua anashindwa kujizuia. Najikuta anacheka hadi.
Blaza nimemuona blaza. Eh bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya Ngoko TV kupata habari kamili zote kali kama hizi hapa.
Au sio? Bwana, kiukweli mtanisamehe sana kwa sababu nakuwa najizuia kucheka. Yaani na enjoy sana show. Kama mimi na enjoy hivi na wewe sijui itakuwaje.
Lete langu. Poa, lete langu basi.
Shika basi hapa teni yako. Buku langu naomba mwanangu.
Buku gani ulionipa?
Uliochukua pale.
Hujanipa buku mimi, nishakurudishia buku lako.
Sio. Mimi nakubali sana. Eh bwana, cha msingi ni kuzama YouTube na kuisubscribe channel yetu ya Ngoko TV. Mimi ni Krigo 24, Mwamba Magharibi, mwisho wa leli. Unaweza kuzama pale mjini Instagram ukanifollow kama presenter_Krigo24. Eh bwana, waliohusika kunifanya nipendeze kama hivi ni Top in Town Class Square, maana wanahusika na kuuza pamba kali hapa mjini wilayani Sengerema, barabara iendayo Busisi. Unaopata pale mwanangu, lakini pia unaweza kuwapigia kupitia 06 59 59 22 22 ukaenda kupendeza kama Krigo 24. Wagwan, nyuma ya kamera yupo One Bite, twenzetu kitaani mwanangu. Nani kofia hapo imepiga swag ni aje? Mzee mzee mzee, simama kwanza mwanangu. Naona umepiga kofia fulani bila swag.
Nakuaje?
Shwari vipi?
Fresh, mambo yanaenda harakati.
Mwakaa mzee wangu. Good sana.
Poa poa.
Kana ni mnyama kinoma.
Ah, sio kivile.
Au sio?
Eh.
Wewe mwanangu ni msanii gani wa hip hop ambao unamkubali kinoma?
Msanii wa hip hop Nay labda wa Mitego yani.
Nay wa Mitego mwanangu.
Na yani vibaya mno.
Ndio unamkubali kinoma. Kwa nini unamkubali Nay wa Mitego?
Ah, kwa sababu nyimbo zake yani zinanigusa. Yani anaimba ukweli.
Au sio? Ni nyimbo gani ambayo ukisikiliza Nay wa Mitego bana unaikubali kinoma noma?
Eh, yani ile wapo.
Hebu jaribu kidogo.
Ah, yani hapo sasa hapo ndio inakuwa
Kuna viongozi wavuta bangi wapo.
hapo yani
Blaza, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Good. Hapa njia ya kuendea kwenda na ndima Ziwa Lishe ni sehemu gani? Njia ya kuelekea Maziwa Lishe.
Amiso mwenyeji, labda basi wewe ni mwenyeji.
Maziwa Lishe ngweli huko kabisa.
Na bodaboda bajaji inaweza kuwa ni bei gani bajaji?
Sijajua ni shilingi ngapi.
Mimi hapa na shilingi 1000. Naombeni mnisaidie 1000 nifikishe 2000 niweze kwenda na kurudi. Maana nakaa mjini. Naombeni mnisaidie 1000.
Mbona niko doro hapa brother?
Blaza hapo wewe hauna hela yoyote unisaidie. Maana hapa
Mimi nipo kwenye kipindi tu mzee wangu. Mimi sijaja kusaidia watu, nimekuja kwenye kipindi tu mzee wangu.
na 1000 hii hapa. Naombeni mnisaidie mnipe 2000.
Wa mwanangu buku kweli mzee wangu.
Ah, sio bokwe.
Hela ya kula hapo mzee wangu.
Ah, achana naye, mwache tu, mwache.
Sikiliza kwanza mwanangu. Unajua madili kama yanakujaga mara moja moja. Tumgonge huyu jamaa anavunga hiyo ni buku. Yes, anavunga aoni. Sasa sisi tunamcharaza hii tena. Umesema ni shilingi ngapi?
1000 na shida ni 2000.
Wewe chukua hiyo hela mwanangu.
Hamna. Hamna.
Wewe nichukue mimi. Buku unataka tukuongeze shilingi ngapi?
1000 unipe 2000.
Ah, basi sawa. Mimi nakuongeza hiyo 2000. Hauna buku mbili hapo? Kuna buku hapa. Ah, shike hapa.
Wewe utanipeleka na basikeli, hii si basikeli.
Hii. Ah, sasa mwanangu hayo mambo ya kupekana baisikeli. Alafu sisi umetukuta hapa tuna stori zetu mzee wangu.
Ah, basi umesema ni wapi? Maeneo gani? Maziwa lishe.
Ngweli huko ngweli yani.
Wewe wapi? Huku nilikotoka.
Ah, unanyoka huku mbele unakoelekea huko.
Wewe ni kipofu kinaposonta haoni.
Ah, shukrani. Shukrani.
Jamani kipofu kweli mwanangu.
Ah, mimi nahisi kama vile anavunga huyo.
Sasa sikia mwanangu, sisi tugawane hii hela. Mimi siwezi kuacha mwanangu, nimekusimamisha hapa tupige ma story afu nikuache hivi hivi. Au unasemaje?
Poa, sio mbaya.
Nipe change hapo mzee wangu.
Sasa
Eh, wewe shika hii 10 afu nipe 5,000. Sisi tushagawana hapa mwanangu. Hizi si ndio bahati zenyewe au unasemaje? Eh?
Hapo haina shida.
Ah, si ndio bahati zenyewe mwanangu.
Fresh.
Umesema mkubali nayo wa mitego mzee wangu. Unajua tulikuwa kwenye story afu mwana akawa ameingilia. Tuendelee na story zetu kwanza.
Unajua hizo sio kipofu. Sasa inakuwaje tena anarudi afu yani anarudi fresh yani hebu namrudi.
Mwamba anakuja mwanangu. Namkazia.
Hamna.
Ah, brother, mambo vipi?
Hamna, hamna.
Oh, vipi babu?
Hebu nige hizo.
Fresh.
Hebu nige tano. Hebu chukua hapa, chukua, chukua. Nimeshtukia mchezo.
Oh, mzee, sikia basi babu.
Hebu chukua hiyo hela.
Sikieni basi babu, maana kunipanga mbona nisikilizeni babu.
Sikiza kwanza. Usiwe mwoga hivyo, subiria.
Mwanangu mimi nimewapa 10 mwanangu afu mnanigeia buku mwanangu.
Hebu
Hebu naombeni 10 yangu mzee. Sio mnanichekea tena, mnanichekeaje sasa? Wakati mimi nimewapa 10 mnanigeia buku.
Au umempa nani yote?
Eh? Wewe brother, nimekupa 10 yangu au?
wewe, hebu acheni, hebu acheni, acheni, acheni.
Amechukua 10 nani? Labda mimi sioni. Kwa babu naomba 10 yangu, utapishana mpaka polisi.
Hebu acheni basi.
Utapishana mpaka polisi. Maana mimi nimewapa 10. Wewe umenipa 1000. Eh? Na mmeshagawana hela yangu, mimi nafika pale naona mnagawana.
Hapo kuna mchezo.
Wewe umempa huyo 5000 alafu naomba 5,000, naomba 10 yangu basi.
Kuna mchezo hapa.
Ni huyu
Kuna mchezo.
Hii hapa yasi umeshikilia hela yangu.
jamaa sikiza. Alafu sikiliza mwanangu, oa, mwamba sikiliza kitu kimoja sawa.
Kwanza kuna mchezo hapa.
Hii hela ni nani nimeshikilia?
Ngoja. Oh, sikiliza kwanza, sikia.
Eh, nawasikia.
Wewe umetukuta hapa mimi napiga sona brother, si ndio?
Eh.
Ukaja kutuomba msaada, si ndio? Ukasema kwamba una shilingi 1000, unataka kuongezea 1000 hiyo shilingi ngapi?
Eh. Eh.
2000, si ndio?
Ndio. Ndio.
Si ndio umenipa 1000 nimekupa 2000.
Wewe unajua mimi nani? Unajua mimi nani?
Kwani wewe nani?
Unajua mimi nani?
Wewe nani?
Mimi natafuta matapeli wa hapa mjini, umeona? Nimekuja na hiyo gia hapa nijue tapeli ni nani? Alafu wewe umeshikilia 10 yangu.
Sikiliza blaza, ngoja nikwambie.
Wewe usinipe 10 yangu. Oh, asiongee na wewe una hela yangu.
Sasa subiri kwanza.
Sikiliza kwanza basi.
Wewe una hela
Subiri.
Sikiliza kwa
yangu au wewe una hela yangu.
Subiri.
sikia nikwambie kitu kimoja, sawa?
Eh. Eh.
Wewe umenikuta na huyu blaza tunapiga story, si ndio? Wewe umeingia maongezi yetu, si ndio?
Eh, sawa. Mimi nataka hela yangu, mimi nipite hivi.
Sikiliza.
Nataka hela yangu.
Umelipa shilingi ngapi?
10,000. Eti watoto nimewapa shilingi ngapi hao? Sasa mtoto ndio anasema nimempa 10,000.
Njoo, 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 njoo wewe.
Nimempa
Amelipa shilingi ngapi?
10,000.
Umeona 10,000?
Eh.
Nimempa usijampa huyu hela. Nimempa huyu.
Amempa nani?
Wewe hapa.
Nimempa huyu.
Amempa nani? Hebu ngoja ngoja.
Wewe nipe hela yangu. Ngoja kwanza.
Subiri watu muuze dogo hapa, awe shahidi.
Dogo ameshasema huyu.
Umempa nani? Amempa nani?
Huyu hapa.
Wamegawana.
Sikiliza, angalia maelekezo basi ya dogo kwanza. Amempa nani?
Huyu hapa.
Amenipa mimi, si ndio? Sasa mbona unamsikiliza, unamsingizia huyo blaza?
Huyu hapa hela unasemaje wewe?
Mbona unanisingizia mimi wewe?
Haya, wewe ulikuwa na 10,000. Wewe ulikuwa na 10,000.
Haya, basi tumalize
Wewe unajuaje kwa mimi nilikuwa na
Hii ni ya kwako hii hela.
mchezo, tufanye kitu kimoja. Wewe ndio tena.
Eh, niwape?
Ndio buku yetu.
Alafu nipeni hela yangu, mimi nipa buku wapi?
Kupe hela zako.
Hamjanipa buku wala nini? Mimi naomba hela yangu.
Blaza shika hiyo.
Unaona mko mmeshaanza kugawana, nipeni 10 yangu.
Mbona hii michezo mbona sielewi hii
Sio
Wewe tena.
michezo?
hamuelewi, naomba 10 yangu nipite hivi.
Alafu na wewe ache basi hizo dharau.
Adharau gani sasa mko mnachukua 10 za watu, unachukua hela yangu kiaje?
Wache dharau, wache dharau.
Adharau gani? Peni hela yangu.
Wacha dharau, wewe kuwa mkweli.
Wewe bado unaamua nini wewe?
Ah, mimi siamui kitu kwa sababu wewe umekuja kizali.
Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Nakuja kizazi kwa sababu nakudai hela yangu.
Kwa sasa
Si mmechukua hela yangu mmegawana, hii pesa imefikaje huko?
Alafu sikiliza blaza, unaona huyu jamaa hatujui.
eh? Alafu huyu mbona simuelewi elewi yani
Huyu jamaa hatujui. Hata mimi simuelewi.
Mtanielewa tu, mtanielewa tu.
fikra zake.
Mwenyekiti wa mtaani yuko wapi? Nimwambie mwenyekiti kwa nini kwa wezi wezi? Hela yangu mmeshaigawana hapo nasema nini?
Yaani sisi mwanangu sisi wanaita wezi.
Wezi ni wezi.
Hiyo 5,000 imefikaje huko 5,000?
Yaani unajua kuna vitu vingi. Kwani wewe unanichukuaje maelezo kwanza?
Hiyo 5,000 imefikaje?
Wewe unanichukuaje maelezo?
Na kuchukua sababu umechukua hela yangu.
Unachukua maelezo kama nani?
Hebu lete yangu wewe, mnanipa hela yangu amnipi?
Anachukua maelezo kama nani?
Au nende polisi? Hela gani mmenipa?
Na hiyo buku.
Umenipa buku wewe?
Na hii tena umetupeje sasa?
Wewe umenipa buku?
Na hii tena umetupeje kama tujakupa?
Wewe umenipa buku? Wewe umenipa buku?
Kama tujakupa buku hii tena imefikaje huku?
Wewe umenipa buku wewe? Wewe sio sijakupa wewe hela. Mbona unaingilia?
Jamaa simuelewi.
Sasa tena imefikaje huku kama jana nani?
Au wewe umenipa hela yangu amnipi?
Atupe hela yetu kwanza tumrudishie kwake, si ndio?
Mnanipa hela yangu amnipi? Mnanipa hela yangu amnipi?
Ah, wanatupe ya kwetu utupi.
Ajibu swali, mnanipa hela yangu amnipi?
Wewe tena yako imefikaje huku?
Babu wewe, mnanipa hela yangu amnipi?
Wanaofanya nini sasa?
Kwa hiyo unataka kufanya nini sasa?
Mnanipa hela yangu amnipi? Tafanya chochote, simechukua hela yangu.
Fanya basi tukuone.
Mnanipa hela yangu amnipi?
Fanya basi tukuone.
Haina shida. Mbona nyinyi mtafuta nyinyi matapeli? Nyinyi matapeli tunawatafuta hapa mjini.
Kuona kufanya nini?
Ngoja muone nafanya nini.
Mbona yeye jamaa simuelewi.
Sikiliza, huyu jamaa unajua mjini bana watu wanatumia sana, wanatumia siku hizi mijani sana.
Eti
Vijana kama hawa bangi hizi.
Pande God.
Afande God wapi? Sasa yuko wapi?
Hii hapa pande God, hii hapa pande God, hii hapa.
Afande sasa unamtaka umtishe nani na polisi? Sikiliza, wewe ukimpigia Afande God sitampigia Afande Samueli.
Sasa nani na polisi? Haina shida.
Wewe mambo gani mwanangu? Hapo sikia, ngoja nikwambie tusifikie hata huko basi mwanangu.
Kwa nipe.
Wewe shika hivi, lete buku letu kwanza.
Kwa hiyo mnachukua na simu yangu au?
Lete buku letu kwanza.
Mnachukua simu yangu.
Lete simu.
Kwa hiyo mmenitapeli vitu viwili. Mmechukua simu, mmechukua na hela yangu. Basi nawaachia.
Blaza, una shauri.
huyu jamaa mjanja huyu, mwizi huyu.
Nawaachia vyote. Sio mjanja, nipeni simu yangu, nipeni hela yangu.
Mwizi huyu.
Mwizi. Naona wewe ni kibaka wewe.
Kwa sababu wewe unakujaje na gia hiyo, afu buku unaikatalia na hiyo tena imefikeje?
Nipeni hela zangu mimi. Ni ya kwako, wewe ni buku ya kwako. Buku ya kwako hii.
Ni ya nani?
Kwa amekupa nani?
Ni ya nani?
Ni yako. Kwa hiyo buku ni yako.
Amekupa nani?
Wewe ni yako.
Nakuuliza amekupa nani?
Sijapewa na mtu, wewe mwenyewe. Hii buku yako.
Na hiyo tena yako imefikaje huku?
Mimi sijui, nipeni hela yangu.
Ish, eti aje ndio nini sasa?
Nipeni hela yangu.
Fanya kitu kimoja, shika simu yako.
Nipeni simu yangu, nipeni hela yangu.
Hii hapa teni yako, si ndio? Blaza una buku tano yako, si ndio?
Nipeni hela yangu.
Iko wapi buku tano yako?
Hii hapa.
Hii hapa mkono. Tupe buku letu.
Baba najifunza wizi mwanangu, nataka kutengeneza spoke hela za watu.
Basi tupe buku letu basi mwanangu.
Wewe ndo unajifunza wizi.
Wewe babu niachie babu.
Wewe ndo unajifunza wizi.
Sikiliza.
Wizi gani? Wizi gani?
Wewe ndo unajifunza wizi.
Umesikia blaza?
Wizi gani? Wewe babu niachie.
Umesikia blaza? Sisi tumembe lake.
Nakuchafulia hii
Unaipeleka wapi?
Ah, sikiliza kwanza, sikia, sikiliza kwanza basi.
shati mzee. Nakuchafulia hii shati.
Wewe unanichafua chafulia shati wewe.
Nakuchafulia shati mzee.
Sikiliza, wewe unanichafulia
Hiyo buku
Ni
shati wewe.
unaipeleka wapi?
ya kwako.
Eh.
Ni ya nani?
Ni ya kwako hiyo buku. Ni yako.
Mupe sasa mwenye nayo.
Nani mwenye nayo? Unajua mwenye nayo ni nani wewe?
Ni ya kwako. Wewe ni ya kwako.
Wewe ni yako, wewe yako.
Wewe yako.
Wewe yako. Brother ni ya kwake huyu brother.
Oh, rudisha na buku basi.
Ni ya kwako.
Uje tapeli huyo.
Unataka kufanyaje?
Tuishi naye huyu.
Sasa hiyo buku
Wewe ni yako.
Tuishi naye.
Huyu buku naipeleka wapi?
Mimi naishi naye mwanangu. Pita hivi, wewe pita hivi twende.
Wewe babu wewe, oa.
Pita hivi mwanangu. Mimi naishi naye blaza.
Oa mwanangu wewe. Sasa alafu mimi nishakumind mwanangu.
Blaza, sikia. Mimi sikia. Ngoja nikwambie.
Yaani
Nishakutana
Huyu mimi
maindije wewe?
nishakumind mimi na wewe mwanangu.
sikiliza, mimi namalizana naye huyu jamaa.
Nishakutana mimi na wewe.
Tapeli huyu, tapeli huyu.
Naishi naye, nampeleka kituo cha polisi.
Nishakwambia.
Tapeli.
Sawa.
Serious. Wewe sijui unasemaje?
Mimi wewe nakufahamu vizuri mno brother. Wewe unauza mkaa.
Sikiliza kwanza basi, wewe kaa kimya kwanza basi.
Wewe unauza mkaa. Wewe unauza
Tapeli huyu.
Sikia blaza.
mkaa.
Kwa hiyo ilikuwa unaamueje sasa kama nauza mkaa?
Wewe nakumind vizuri mno babu.
Kwa hiyo
Mimi na wewe. Mimi na Samiti. Nakwambia show yako mimi na wewe.
Yaani anakutishaje mtoto wa kiume kama hivyo mwanangu?
Nitakutisha.
Hebu msikize, hebu nikushikize basketi.
Mwanangu wewe, tutakutana mimi na wewe mwanangu, sawa?
hamna, unajua nini?
Hawezi kufanya chochote, msikilizie baskeli.
Mimi waga heshima yangu waga ni kubwa.
Una heshima gani wewe?
Sasa kuna haja gani ya kujaza watu? Hebu achana naye. Yesu amesema nani mahindi?
Na kumind mwanangu.
Anitafute kwa muda wako.
Pita hivi basi mwanangu, sepa basi.
Mwanangu nakuja mwanangu mimi haitaisha mwanangu.
Wewe nitafute kwa muda wako.
Sepa basi mwanangu. Wewe sepa basi.
Nakutafuta babu wewe nani?
Wewe nitafute sasa kwa muda wako.
Jikatae bana.
Nitafute.
Mambo gani babu?
Jamaa mwizi huyu.
Mwizi hapa amechukua buku letu mwanangu.
Eti. Afu eti una njaa babu.
Poa, sikiliza mwanangu.
Ana njaa huyu.
Hiyo buku haikufikishi popote.
Una njaa babu. Yaani una njaa kabisa. Una njaa.
Jamaa anazingua kinoma mwanangu.
Ana njaa huyu.
Au sio? Eh bwana sema
Mimi nimekuwa, yaani mimi nilisikia hapa nikasema mbona mchezo huu? Sasa huyu mtu anaomba eti buku.
mimi nikashangaa mwanangu mimi nimejiuliza kwanza kipofu gani mwa namna hiyo?
Eti na buku. Ah.
Wewe jamaa mwangu mimi sijui nimfuate mwanangu.
Yaani wewe hamna.
Mwizi tapeli wewe. Jamani mambo ya ajabu sana. Eh bwana, hii hapa ni Ngoko TV, mimi naitwa Kirigo 24, mambo magharibi, niko na bla zangu hapa. Wewe unapatikana hapa ni zipi?
Mimi napatikana tu hapa Mission.
Mission. Eh bwana, niko na bla zangu hapa kutoka pande za Mission. Harakati zako unauza mkaa, si ndio? Eh bwana, hicho hapa ni kipindi cha Tikisa Ubongo. Tikisa Ubongo. Huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu. Eh bwana, huyu ni mwanangu.
Kwa mnasemaje mwanangu? Buku lenu ila hapa mwanangu. Ila hapa buku lenu.
Fresh mwanangu. Buku letu umerudisha.
Mwanangu.
Sasa kesi nyingine hii mzee umechana hela yangu.
Oa babu wewe. Ile iko imeshachanika hiyo. Unaela kuchanika wewe.
Eh? Au sio?
Unaela kuchanika.
Eh bwana, tunaomba picha pamoja kwanza tukiwa na bla zetu hapo kwanza, au sio mwanangu?
Chemsha bongo.
Wanashauri nini?
Fresh, mko fresh, yani mko poa.
Au sio?
Ulikuwa umeshaanza leo mapigo ya moyo
Ah, sio mapigo kwa sababu mimi nimeshtukia issue baada ya wewe kufika hapo ukaongea ongea ukatoka. Alafu unafika pale unageuza nikajua hawa mtakuwa wawili nyie. Ndio maana nikakuomba hiyo 5,000 yangu ili nikurudishie.
Ulikuwa umeshaichange mgawane kwa
Ah? Ah ah.
Ila kama angekuwa kipofu kweli tungegawana.
shilingi ya
Kwanza mimi nimekushtukia kwa yaani wewe nimekushtukia kwa nini
Riziki ni popote babu wangu.
Haina noma, haina noma.
anajiraisi?
Hamna iko hivi, sikiliza, riziki ni popote mwanangu. Riziki inapokuja kwa design itakapokuja sisi tunaipokea tu ongo.
Yeah.
Mwanangu, huwa tumeshaishi nayo hiyo mzee wangu.
Kazi njema nakutakia mzee wangu.
Eh bwana, hapa ni Ngoko TV. Mimi ni Kirigo 24, mambo ya magharibi, mwisho wa leli. Hii hapa inaitwa Tikisa ubongo, tunawatikisa ubongo wana kitaani, afu tunamaliza kinamna hii hapo, au sio mwanangu? Mimi nazidi kuzama kitaani kupiga story na wanangu. Sauti sana.